Vizuri, ni vizuri, ni vizuri. Tunajisikia vizuri sana. Yeah.
Okay. Yeah, imekuwa kwa mara ya kwanza Israeli kuja Tanzania kuona na katika tukio kubwa kama hili hapa. Tutegemee nini sana kutoka kwa vile ambavyo umejiandaa na kujipanga, na kwa sababu mpaka umefika mahali hapa kuna kitu ambacho kimekuleta wewe hapa. So tutegemee kitu gani sana kwenye event kama hizi za wakati wa Mungu?
Nafikiri tuna issues nyingi ukizingatia imekuja ni tunaelekea mwisho wa mwaka.
Yes.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu. So kuja kwa Israeli na kuja kwa Israeli, si hatumfuati Israeli. Tunamfuata Mungu anayemtumia. Si unanielewa vizuri kwa sababu yeye tunamuona, tunaye YouTube. Kwa hiyo sisi tumefuata huduma na sio yeye, wapo waimbaji wengi hapa.
Yes. Waimbaji wengi, yes.
Sisi tumekuja ibadani, tumekuja ibadani, lakini ibada ambayo unaona amekuja mtu ambaye mtumishi wa Mungu ambaye tunabarikiwa na nyimbo zake ila hatukuwahi kumuona.
Kumuona, yes.
So mimi yule Mungu anayemu experience ndo natarajia siku ya leo akawahudumia Watanzania pia. Si unaelewa?
Amen. Yes.
Yeah.
Yeah, imekuwa wakati wa Mungu season 3, maana yake kuna 1 na 2. Je, ulipata neema ya kuhudhuria zote mbili?
Nilihudhuria ya kwanza, ya pili sikuhudhuria na hii ya tatu nimehudhuria.
Okay, kwa experience ya kwanza tupe experience kidogo ya event ya kwanza ili hata ambao wanaendelea kujiandaa kufika mahali hapa waendelee kuwa na ule moyo wa kutamani sana kupokea kile ambacho pengine wewe ulipokea kwenye ya kwanza.
Experience ni kwamba Yesu alikuwepo pale.
Amen.
Alikuwepo pale na leo kwa hiyo atakuwepo. Sasa hauwezi kumwambia mtu njoo mwaka jana, Yesu kila siku ana viwango vingine.
Amen. Wa mwaka jana, yes.
Kwa hiyo mimi ninachojua yoyote ambaye amepata neema ya kuwepo kwenye hii ibada atabarikiwa according na yeye mwenyewe anavyotaka.
Yes. Amen. Amen, amen.
Hii ni keki unajichotea unavyotaka wewe, ya sure.
Unajichotea mwenyewe. Yeah.
So kama uta enjoy tu muziki, zote ni ibada, utakuja na haja zako, yani Mungu atakuwa akifungua watu kwa namna anayotaka yeye.
Amen.
Elewa?
Asante sana.
Yeah.
Mungu akubariki sana kwa muda
Nataka
Shukrani sana.
wako.
nikuulize ni kwa nini wasanii wa mnaofanya comedy wasanii wote wote kwenye matamasha kama haya ya Injili ama kwenye neno la Mungu waga ni wachache wahudhurii? Ni kipi wasanii wenzako wanashindwa kuhudhuria?
Haya ni matamasha ya haya si ni umesema ni ya kidini.
Yaani kama tuseme hii ni event ya kidini, lakini wasanii wote naamini wana dini, wana imani zao.
Wale ni wasanii wa
Ni kwa nini wahudhurii sana?
Wenda wanahudhuria, si mapema mimi nimewahi, wakija baadaye utawaulizeje? Mimi nafikiri yani dini ni kitu huru kwa kila mtu. Kwa hiyo yoyote anaweza kuja.
Sure.
Sidhani kama kuna restriction za kusema wasije wachekeshaji au wasije wa... Si mmemwona Godriver hapa, mlikuwa mnamuona?
Yes.
Ana. So huyo ni msanii pia. Kwa hiyo yani watu kwa wengi. Yani wako wengi. Mimi ninao wajua tu wasanii ambao watakuwepo hapa ni wengi. Kwa hiyo nafikiri watakuja kwa sababu muda ni mapema sana. So mnaweza mkawapata wengine wengi pia.
Kwenye tamasha kama kwenye maisha nani, tamasha kama ile ambayo unahusika na mambo ya kiimani, ni kipi kinakuja kwenye akili yako unapokuja kukutana na event kama hii?
Inakuja imani hiyo hiyo. Yaani sijui nisemeje, yani nisemeje. Yaani ni kwa mfano ni kama vile ambavyo kuna watu wanasubiriaga labda summer time. Yani kwamba tunaenda ku have fun, tunaona na sisi wapenda Kristo, sisi watoto wa Yesu, na sisi hivi ndo party yetu. Yani hili ndo kama fiesta, ndo kama nini, sijui unanielewa. Yani na sisi ndo tunakuja ku celebrate yani hapa. Yani ndo tuko kwenye vitu vyetu sasa hivi hapa.
Kuna msanii gani ambao unafanya naye stand up comedy ambao unawishi leo hiyo ndio kumtazame kwenye hili tamasha?
Kipotoshi la. Kipotoshi.
Kwa nini kipotoshi?
Kipotoshi hapo anakimbiaga. Ni rafiki yangu na ni ameokoka ila tu hataki. Anacheza cheza, lakini pia natamani watu wote kwa sababu kazi tunazofanya tunahudumia watu unajua. So ni lazima uwe na upande, yani hutakiwi kuwa vuguvugu, utatapikwa. Kama umeokoka tukuone, hivi ndo sehemu wokovu anakutana na mtu yoyote. Yani Mungu hana dini. Mungu hana dini. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kuja tu kumwabudu kwa staili anayoona yeye itafaa. Kuna watu watakuwa wanaimba tu, kuna watu watakuwa wanalia, kila mtu atahudumiwa. Yeah.
Kwanza mimi nikupe hapo pongezi kwa kazi unazozifanya, na pia tunaona comedy imekuwa kubwa tofauti mwanzo tulikuwa tunachukuliwa.
Yeah.
Juzi alisikia kwa mzungu anasema kuwa sasa hivi stand up comedy imepanda na itakuwa inafanyika kwenye baadhi ya ukumbi, na sasa imeenda kwenye level za uwanja kwa sababu ya kuwa na mapokezi ya watu wengi. Ukiona comedy ulipoianza, ulipotoka na sasa hivi ulipo, kipo nakiona mbeleni sasa hivi mbele ya watu
Mimi nafikiri tunakoenda sasa kutakuwa ni kukubwa zaidi kwa sababu hata hapo kufanya Cheka Tu ndo ilifanya uwanjani na watu walijaa. So ni wazi kwamba comedy imeeleweka. Sasa ku maintain na kuendelea kuwepo hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo ndo tunasubiria Mungu mwenyewe anakotupeleka, tutajua huko huko mbele.
Na kuna baadhi ya wasanii waga naona wanafanya comedy lakini hatujawahi kuona anapanda kwenye matamasha ya Cheka Tu. Ni tofauti kwa Mr. Mwanya. Mr. Mwanya ni mtu ambaye hatujawahi kumuona anapanda kwenye jukwaa. Kwa ni kipi kinafanya mnakuwa kama mnabaguana, wengine wanapanda wengine wasipande kwenye jukwaa?
Sasa nafikiri Muuliza Mr. Mwanya kwa nini haupandi? Kwa sababu nafikiri sidhani kama anaweza kutaka kupanda na wakamzuia, au sidhani kama wanaweza kumtaka apande na yeye akakataa. Kwa hiyo ni yeye tu akiamua, wakati ukifika atapanda. Wako wengi, sio huyo tu. Mbona wengi sana.
Mtu akisema Cheka Tu haina ubaguzi wa wasanii, ni wasanii wote wa Cheka Tu. Wanaweza kupanda kwenye ile jukwaa.
Wanapanda tu wengi. Wengi tu ambao sio wa Cheka Tu na wanapanda, kwa sababu ile ni platform. Ile ni jukwaa. Kwa mfano hapa Wakati wa Mungu, sasa tukiona Wakati wa Mungu tunamuonaga Rehema Simfukwe. Lakini wako waimbaji wengi tu wako hapa.
Yeah.
Na sisi ile Cheka Tu ni kama Wakati wa Mungu. Yoyote anaweza kuja akapanda.
Okay.
Swali lingine. Na nyewe muingiage ibadani sasa.
Asante kwa muda wako. Tunaingia.
Na nyewe. Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri. Tunajisikia vizuri sana. Yeah.
Okay. Yeah, imekuwa kwa mara ya kwanza Israel kuja Tanzania kuona na katika tukio kubwa kama hili hapa. Tutegemee nini sana kutoka kwa vile ambavyo umejiandaa na kujipanga, na kwa sababu mpaka umefika mahali hapa kuna kitu ambacho kimekuleta wewe hapa. So tutegemee kitu gani sana kwenye event kama hizi za Wakati wa Mungu?
Nafikiri tuna issues nyingi ukizingatia imekuja tunaelekea mwisho wa mwaka.
Yes.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu. So kuja kwa Israeli na kuja kwa Israeli, si hatumfuati Israeli. Tunamfuata Mungu anayemtumia. Si unanielewa vizuri, kwa sababu yeye tunamuona, tunaye YouTube. Kwa hiyo sisi tumefuata huduma na sio yeye, wapo waimbaji wengi hapa.
Yes. Waimbaji wengi, yes.
Sisi tumekuja ibadani, tumekuja ibadani, lakini ibada ambayo unaona amekuja mtu ambaye mtumishi wa Mungu ambaye tunabarikiwa na nyimbo zake ila hatukuwahi kumuona.
Kumuona, yes.
So mimi yule Mungu anayemu experience ndo natarajia siku ya leo akawahudumia Watanzania pia. Si unaelewa?
Amen. Yes.
Yeah.
Yeah, imekuwa Wakati wa Mungu season 3, maana yake kuna 1 na 2. Je, ulipata neema ya kuhudhuria zote mbili?
Nilihudhuria ya kwanza, ya pili sikuhudhuria na hii ya tatu nimehudhuria.
Okay, kwa experience ya kwanza tupe experience kidogo ya event ya kwanza ili hata ambao wanaendelea kujiandaa kufika mahali hapa waendelee kuwa na ule moyo wa kutamani sana kupokea kile ambacho pengine wewe ulipokea kwenye ya kwanza.
Experience ni kwamba Yesu alikuwepo pale.
Amen.
Alikuwepo pale na leo kwa hiyo atakuwepo. Sasa hauwezi kumwambia mtu njoo mwaka jana, Yesu kila siku ana viwango vingine.
Amen. Wa mwaka jana, yes.
Kwa hiyo mimi ninachojua yoyote ambaye amepata neema ya kuwepo kwenye hii ibada atabarikiwa according na yeye mwenyewe anavyotaka.
Yes. Amen. Amen, amen.
Hii ni keki unajichotea unavyotaka wewe.
Unajichotea mwenyewe.
Yeah, sure.
Yeah.
So kama uta enjoy tu muziki, zote ni ibada, utakuja na haja zako, yani Mungu atakuwa akifungua watu kwa namna anayotaka yeye.
Amen.
Elewa?
Asante sana.
Yeah.
Mungu akubariki sana kwa muda
Naomba
Shukrani sana.
wako.
nikuulize ni kwa nini wasanii mnaofanya comedy wasanii wa tofauti kwenye matamasha kama haya ya Injili ama kwenye neno la Mungu waga ni wachache wahudhurii? Ni kipi wasanii wako wanashindwa kuhudhuria?
Haya ni matamasha ya?
Yaani kama tuseme hii ni event ya kidini.
Haya si ni umesema ni ya kidini. Wale ni wasanii wa?
Lakini wasanii wote naamini wana dini, wana imani zao. Ni kwa nini wao hamhudhurii sana?
Huenda wanahudhuria, si mapema mimi nimewahi. Wakija baadaye utawaulizeje? Mimi nafikiri yani dini ni kitu huru kwa kila mtu. Kwa hiyo yoyote anaweza kuja. Sidhani kama kuna restriction za kusema wasije wachekeshaji au wasije wa... Si mmemwona Godriver hapa, mlikuwa mnamwona?
Yes.
Ana. So huyo ni msanii pia. Kwa hiyo yani watu kwa wengi. Yani wako wengi. Mimi ninao wajua tu wasanii ambao watakuwepo hapa ni wengi. Kwa hiyo nafikiri watakuja kwa sababu muda ni mapema sana. So mnaweza mkawapata wengine wengi pia.
Kwenye tamasha kama kwenye maisha nani, tamasha kama ile ambayo unahusika na mambo ya kiimani, ni kipi kinakuja kwenye akili yako unapokuja kukutana na event kama hii?
Inakuja imani hiyo hiyo. Yaani sijui nisemeje, yani nisemeje. Yaani ni kwa mfano ni kama vile ambavyo kuna watu wanasubiriaga labda summer time. Yani kwamba tunaenda ku have fun, na sisi wapenda Kristo, sisi watoto wa Yesu, na sisi hivi ndo party yetu. Yani hili ndo kama fiesta, ndo kama nini, sijui unanielewa. Yani na sisi ndo tunakuja ku celebrate yani hapa. Yani ndo tuko kwenye vitu vyetu sasa hivi hapa.
Kuna msanii gani ambao unafanya naye stand up comedy ambao unamhisi ndio yule ndio kumtazama kwenye hili tamasha?
Kipotoshi la. Kipotoshi.
Kwa nini kipotosha?
Kipotoshi labda anakimbiaga. Ni rafiki yangu na ni ameokoka ila tu hataki. Anacheza cheza, lakini pia natamani watu wote kwa sababu kazi tunazofanya tunahudumia watu, unajua. So ni lazima uwe na upande, yani hutakiwi kuwa vuguvugu, utatapikwa. Kama umeokoka tukuone, hivi ndo sehemu wokovu anakutana na mtu yoyote. Yani Mungu hana dini. Mungu hana dini. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kuja tu kumwabudu kwa staili anayoona yeye itafaa. Kuna watu watakuwa wanaimba tu, kuna watu watakuwa wanalia, kila mtu atahudumiwa. Yeah.
Kwanza mimi nikupe hapo pongezi kwa kazi unazozifanya, na pia tunaona comedy imekuwa kubwa tofauti mwanzo tulikuwa tunachukuliwa.
Yeah.
Juzi alisikia kwa mzungu
Mimi nafikiri tunakoenda sasa kutakuwa ni kukubwa zaidi, kwa sababu hata hapo kufanya Cheka Tu ndo ilifanya uwanjani na watu walijaa. So ni wazi kwamba comedy imeeleweka. Sasa ku maintain na kuendelea kuwepo, hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo ndo tunasubiria Mungu mwenyewe anakotupeleka, tutajua huko huko mbele.
Na kuna baadhi ya wasanii niliona wanafanya comedy, lakini hajawahi kuona anapanda kwenye matamasha ya Cheka Tu. Ni tofauti kwa Mr. Mwanya. Mr. Mwanya ni mtu ambaye hujawahi kumuona anapanda kwenye jukwaa. Kwa nini Mr. Mwanya mnakuwa kama mnabaguana, mwingine anapanda, mwingine asipande kwenye jukwaa?
Sasa nafikiri ungemuuliza Mr. Mwanya kwa nini haupandi? Kwa sababu nafikiri sidhani kama anaweza kutaka kupanda na wakamzuia, au sidhani kama wanaweza kumtaka apande na yeye akakataa. Kwa hiyo ni yeye tu akiamua, wakati ukifika atapanda. Wako wengi, sio huyo tu. Mbona wengi sana.
Mtu akisema Cheka Tu haina ubaguzi wa wasanii, ni wasanii wote wa Cheka Tu. Anaweza kupanda kwenye ile jukwaa.
Anapanda tu wengi. Wengi tu ambao sio wa Cheka Tu na wanapanda, kwa sababu ile ni platform. Ile ni jukwaa. Kwa mfano hapa Wakati wa Mungu, sasa tukiona Wakati wa Mungu tunamuonaga Rehema Simfukwe. Lakini wako waimbaji wengi tu wako hapa.
Yeah.
Na sisi ile Cheka Tu ni kama Wakati wa Mungu. Yoyote anaweza kuja akapanda. Swali lingine. Na nyewe muingiage ibadani sasa.
Asante kwa muda wako. Tunaingia.
Anaingia.